Kafundo ka bibi yako kale, utaenda wapi? Hamna mahali utakapokwenda. Lakini sikia, yule anayeishi kila siku katika tegemezi la kumtegemea Yesu Kristo, hata hapa kanisani ukatike, unaenda salama. Sikia nukuu ya mwanamke huyu. Mwanamke huyu alienda kumwambia mme wake maneno yafuatayo: mme wangu, mimi namaliza mwendo wangu, tukutane asubuhi njema. Haleluya. Asubuhi njema ni ipi? Tulize swali kule kanisani. Si tuulize, tulize huko. Hivi asubuhi njema ni ipi? Kutokusoma Biblia. Mungu akuhurumie sana. Asubuhi njema ni kule kunapokuja mwana wa Mungu kule. Ile siku atakapokuja kushuka katika mawingu, wafu watakapofufuliwa, wanabadilishwa miili yao, wanavaa miili ya kutokufa. Asubuhi njema. Tukutane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakusanyika kule mtoni, kwenye kiti cha kule ndiko tutakapokutanana kule. Sikia nimalize hadithi hii. Watoto walipokuwa wanakaa, wanaangalia mama jinsi amekauka, wanaangalia baba jinsi anavuja damu, wakapewa damu ya baba yao kwamba na wewe kunywa, na wewe kunywa. Kauli za mwisho za watoto wanasema ya kwamba baba, sisi tumeupiga mwendo na tumeipiga kazi, baba tuonane tena. Haleluya. Amen. Hivi unapoenda hospitalini kumchunga mtu ambaye ni mgonjwa, unampa tumaini gani? Kuna watu ambao wameshawahi kufiwa na watu kwenye mapaji. Umeshawahi kutoa maneno gani ya kumfariji, au amewahi kutoa maneno gani? Au ndio umebaki unalia? Je, kulia kwako ndio kutamsaidia? Hakutusaidia. Lakini kitu ambacho kitakachosaidia mtu yule ambaye amefika katika hitimisho ya siku zake ni kule kusema kwamba tukutane mtoni. Anatumaini huyo. Tukutane mtoni. Anatumaini huyo. Mtumishi wa Mungu huyu alipoendelea kuwekwa pale, wakaona mbona huyu bwana damu imeshavuja, lakini kukata moyo akati. Waliamua kumchuna ngozi. Hivi jinsi unavyoshuhudia ng'ombe zinachinjwa pale, zinatolewa ngozi, ndivyo mtumishi wa Mungu alivyotolewa ngozi. Lakini cha ajabu wakakuja kuona ametolewa ngozi, lakini bwana huyu bado anahema. Huyu bwana hana nini ndani yake? Hapo kama ndo Pilato alikuwepo pale, anambia chochea chochea kile kipipa cha mafuta. Pipa ya mafuta ikachochewa moto. Mtumishi wa Mungu akachukuliwa akadumbukizwa ndani ya mafuta. Alitolewa mle, anakuja bado kajamaa roho inadunda. Nataka niwaambie kitu kimoja. Pale tunapokuwa na roho wa Mungu ndani yetu, tuna uwezo wa kupigwa mawe, tuna uwezo wa kuteswa mateso makali. Hebu tukumbuke kitu kimoja. Paulo anasema ya kwamba kipindi Stefano anateswa alishuhudiwa na macho yake. Yeye Paulo alishuhudia na macho mpaka jinsi alivyokata roho. Je, umewahi kujiuliza kwamba tunasema kila siku kwamba siku za mwisho mateso yatakuwa makali? Umeshawahi kujiuliza kwamba nikifika siku ile itakuwaje kwangu? Au ndio utakula nyasi? Maana Wakristo wengi wapo ambao wanataja neno la Mungu, lakini tutakapofika siku ile Ya ziki kuu. Na kuambia ukweli, usishangae kumuona hata mchungaji anakula majani huyu. Bwana mchungaji naye anakimbia ziki kuu. Ana roho wa Mungu ndani yake. Kinachohitajika ni roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Bwana ni mwema. Nile nimalizie hapo.